President wa TFF Zakaria, washiriki wote wa semina, habari za mida. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa. Kama ulivyopata takwimu tulionao sasa hivi, waamuzi hapa tulionao 75 na wamekaa kwa siku tatu ya leo mfululizo wakipata masala mbalimbali ambayo yasitofahamu yaliyojitokeza na yale yanayoendelea. Lakini ni kawaida yako kwa TFF kukutana na hawa waamuzi mwanzo wa ligi, katikati ya ligi na pindi inapopata nafasi ya kukutana nao kujadili changamoto na mambo mazuri yote yanayoendelea. President, sisi waamuzi tumejifungia humu, tumezungumza changamoto kupitia wakufunzi wetu, kama ulivyopata taarifa kwamba kulikuwa na vyombo ambavyo kwa ruhusa yako na kwa mamlaka yako vimekuja hapa kutupa semina na kutuelekeza, kutushauri na kutuambia yale ambayo ni kusudio, na sisi tumeyapokea, tunayatathmini na tutaendelea kuyatathmini na kuyatekeleza. Tunakuahidi kwa hilo. President, wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao uko mbele sana swala la waamuzi, na tunakupongeza sana kwa TFF kuwajali waamuzi hawa kielimu pia na maslahi yao. Sasa ukumbi huu ni wako President, tafadhali sana njoo karibu uzungumze na waamuzi, utupe yale ambayo TFF kupitia kwako ndio mkuu wetu, kipi ambacho umetuletea kutuasa, kutuelekeza, tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana President.
Asante. Labda kabla ya kuongea nitoe nafasi kwa watu watatu, wanne, hata ikiwezekana watano, kama kuna jambo mnahisi kwamba waamuzi mnataka mniambie, ili wakati nitakapokuwa naongea ya kwangu inaweza kwamba yakanipa mimi mwelekeo pia wa kuwajuza labda hayo ambao mnataka kuniambia, au kama kuna changamoto ambazo mnaona ni muhimu nizijue ili niweze kuzifanyia kazi au niweze kuambia. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa ruhusa yako, angalau kama kuna jambo ambalo lipo, kuna mtu anaona ni vizuri nimepatikana hapa, tuweze kuliongea, alafu baadaye ndio niongee. Asante.
Asante kwa maelekezo.
Ya waamuzi, katibu mkuu wa chama cha waamuzi, wajumbe wa kamati ya waamuzi, wakufunzi waamuzi, waamuzi mlioko hapa, wafanyakazi wa TFF na bodi ya ligi mlioko hapa, waandishi wa habari, habari za mchana. Niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuweza kukutana na nyinyi hapa na kwa kutupa kibali kwamba mipango yetu kama tulivyoipanga imeenda vilivyo. Mafunzo yenu ya kipindi hiki yametokea katika muda ambao nasema ni muda mwafaka, kwa sababu ni sehemu kipindi ambacho kulikuwa na taharuki kubwa sana kuhusu uchezeshaji wenu. Kuna mambo mengi tu yanazungumzwa, mengine ya wadau kwa kutokujua mabadiliko ya sheria, lakini mengine nayo mnayafanya labda kwa makosa ya kibinadamu, na kuna mengine tunaona kabisa sijui ni uzembe au ni makusudi ambayo imekuwa inafanyika. Na vyote hivi vilikuwa vinafanyika, mhanga ni mimi. Sijui hayo maisha ninayoishi mimi ni maisha ya ajabu sana. Mimi mnayofanya huko yanahamishiwa kwangu. Mimi maisha yangu yote, hata walivyokuwa nachezesha wakina Liunda, mimi nilikuwa kiongozi. Hata siku moja mimi sijawahi kwenda kumfuata mwamuzi wala kumpa maelekezo. Sikuwa na uwezo wa uthubutu huo, ingawa najua yalikuwa yanafanyika, na mengine nilikuwa nayashuhudia enzi hizo za giza, Kwa hiyo nimekuwa kiongozi, nimejitahidi sana. Kuna marafiki zangu sana waamuzi, na Jonesia yule, kuna Ahmad Simba, nimekaa nao Kagera, nimeishi nao kama marafiki, tunasaidiana. Lakini kabisa sana sana tunamwambia saa nyingine akaenda kuchezesha timu yangu, bana timu yangu sio kaionea, chezesha fair. Uongo jamani?
Kweli.
Lakini sijatoa maelekezo hata siku moja. Lakini nimekuwa mhanga wa hilo. Watu wanavumisha, wanatengeneza, lakini unapokuwa kiongozi inabidi uyavumilie yote. Amezungumza ndugu yangu Credo hapa kuhusu vyombo vya habari, na bahati nzuri viko hapa na vinanisikia. Sema kweli vyombo vya habari vimekuwa vinawahukumu waamuzi saa nyingine kwa kutokujua, lakini kujifanya wao wanafahamu wakati hawafahamu. Mpaka tumefikiria kwamba angalau basi kule kwenye yule ambaye ni mdau wetu ambaye kuna na wachambuzi, basi unapokuwa angalau kuna mechi, basi aende hata mwamuzi mmoja ambaye au mkufunzi ambaye anazijua sheria aweze kuzungumzia, kwa sababu wao tayari wanakuta wanaulizana hivi, jamani, kama kitu cha ukweli hii rangi ni nyeupe hapa, kila mmoja hii mic hapa rangi gani? Nakaa wanaichambua, huyu anasema nyeupe, huyu anasema blue, anasema kijani. Sasa hayo ni mambo ambayo tunaona tuwasaidie wenzetu wawe katika utaratibu mzuri wa kuweza kutusaidia, kwa sababu saa nyingine wao ndio wanaozusha mitafaruku hiyo. Au mpira umekwisha, anakwenda kumhoji kocha, anamwambia unaonaje uchezeshaji wa mwamuzi? Makocha ambao ni waadilifu wanakataa, wanasema mimi hiyo sio sehemu yangu, mimi nazungumzia mchezo. Hilo tutajaribu, tutakaa, tutawaita, tuwaelimishe sheria mpya hizo zilizofundishwa, tutatayarisha pia watu wa media hao wanaojiita wachambuzi angalau wakae waweze kufahamu na kutafsiri zile sheria. Lakini pia sisi kama shirikisho tumeona kwamba ili tuweze kufanya na tuwe na ustawi mzuri kwa maendeleo ya soka la nchi yetu, basi kuwe na bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi zetu hizi. Sisi tumebaki na kombe la FA na ligi zile za RCL chini, kwa sababu hizi zingine zinafanywa na mikoa. Kwa hiyo wenzetu wa bodi wanafanya na wanajitahidi kwa sehemu yao, na wana kamati yao ile kamati ambayo inatakiwa raundi ikiisha kabla ya saa 72 raundi imeshaisha, waweze kukaa na kufanya maamuzi ya michezo mbalimbali. Sasa hizi timu zetu pendwa hizi, mmoja anaweza kuwa akacheza juzi akamaliza, mwingine anacheza anamalizia raundi, akimalizia raundi siku ya pili kamati ikikaa wanasema wamekaa kwa ajili ya ile timu iliyomalizia raundi, kwa sababu ina matukio. Hawajui kwamba ni raundi ile, yule mwingine tulikuwa tunasubiri. Hauwezi kukaa kila baada ya mechi, lazima ukae. Na wananitumia mimi nawaambia kamati zitakaa, kwa nini haijakaa jana? Leo kisa timu yetu mchezaji wetu kafanya hivi, nyie mnakaa haraka sana, hii nyingine hamjakaa. Kwa hiyo pia tutawaeleza wenzetu wa bodi ya ligi angalau watoe ufafanuzi uendeshaji nao wa hivyo vyombo ambavyo vinaisaidia ligi. Hii nimezungumzia kwa upande wa kuwalinda nyinyi, na waamuzi wanatakiwa walindwe wasiingizwe katika matatizo ambayo sio ya kwao. Hilo nimesema mimi nitasimamia na nitahakikisha kwamba anayefanya kufuata kanuni tutaendelea kumlinda. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu sisi ni binadamu na tunaishi kwenye maeneo hayo hayo, kuna wengine ambao sio waaminifu, mmekuwa na matatizo na mnakwenda kutuharibia mchezo wetu kwa makusudi kabisa, hata sijui na mimi sio mwamuzi, lakini huwa nauliza, na bahati nzuri napenda kusoma sana kanuni zinasema nini na sheria zile. Mnapokuwa kwenye timu mnachezesha, wote ni timu moja, mpaka anayekaa mezani.
Anapoona tukio atakiwa awasaidie wenzake. Watu wanasema sijui VAR. Nyinyi mnajua gharama ya VAR. Sawa, bahati nzuri serikali imesema inaliangalia hilo. Lakini ili kupata ile VAR seti nzima ni karibu bilioni 14.5. Lakini pia mbali ya hizo kamera za Azam, VAR nao wanatakiwa wawe na kamera zao kuanzia 33 mpaka 38 na za aina tofauti. Lakini VAR pia sio ya kwetu sisi. Hata tukiamua kuweka lazima tupate kibali kwa wale ambao wametengeneza VAR ambao ndio mali yao. Lakini pia kila inapochezwa mechi lazima VAR, vilabu vinatakiwa vishare zile gharama za VAR ambazo karibu ni kama bilioni ngapi sijui, kama bilioni 7, milioni 7, milioni 7 kwa mechi ambayo ni gharama. Je, huo uwekezaji mkubwa tunaotaka kwenda kuufanya huko, kwa nini tunaufanya huo? Kwa sababu nyinyi mnapelekea kilio kwamba watu waende wakatafute VAR. Kuna maamuzi mengine mnayafanya ambayo labda tunasema yule mmoja anayeshika firimbi hajaliona leo kwa sababu ile tukio hao wengine wameliona kwa sababu limerudiwa kwenye television. Lakini je, wote wanne uwanjani hamjaliona? Wote wanne uwanjani hamjaliona mkaambiana, au mnachuuzana, au mnataka mwingine aingie kwenye lawama? Msaidiane au ndio mnahalalisha hayo mambo yenu mengine? Kwa sababu wanawafuata, na wakiwafuata viongozi wenu wakiwaambia kachezesheni fair, ambia Mujuni leo kawa mkali kweli, na nyinyi mnawaambia wale. Naletewa message leo umewaambia wakatudhulumu. Yanatokea hayo, msifikiri kwamba hayatokei. Yanatokea. Hivi ukisema tunaenda kuchezesha haki mpaka umtaje Mujuni au umtaje Liunda, mnaletea tabu nchi nzima, taharuki. Hasa hizo timu zenu pendwa hizo, maana na hizo mnazipenda pia nyinyi, lakini mko kazini, kelele imezidi, labda kwa sababu ya mitandao hii, masimu. Maana kuna mtu kazi yake kuangalia tu mwamuzi kafanya kosa gani, anakuja. Kwa hiyo tusitoe nafasi hiyo. Tunatoa nafasi hiyo kwa sababu tunaruhusu kuongea nao, tunaruhusu kubagain. Na hivyo vyombo vimekuja hapa, sifikiri vimekuja tu. Tumeshakaa huko, tukaongea, tukakubaliana, na wanasema wanazo baadhi ya evidence nyingi tu ambazo zinafanyiwa kazi. Na niwaambie kabisa, mimi nitawalinda kama mtakuwa mmesimama kwenye haki. Itokee bahati mbaya. Siku zote namwambia CEO, sio mkishamuona mtu ana matatizo, kwani lazima mtangaze kwa mmemfungia? Hebu mficheni tu kimya. Sasa hao walioshughulika nao utakuta sasa ndo wanakuja, mwamuzi fulani mbona hapangwi? Wewe ndio unazungumzia mwamuzi leo? Sijui mnaliona hilo. Kwa hiyo ni vizuri haya mafunzo mliyopata hapa mkaongeze na uadilifu, ndio umesababisha muwepo hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.